Kando na kusababisha hasara ya thamani isiyojulikana, moto huo ulioanza majira ya saa 12 jioni Jumatatu hii ulisababisha kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 4 aliyekuwa nyumbani peke yake moto huo ukizuka.
Nikawaambia kwamba wasibomoe hiyo ingine ilikuwa inachomeka kwanza, nikawaonyesha ile rumu ambayo mtoto alikuwa inasemekana amefungiwa, na kutoka hapo ndio sasa ni ikabomolewa na mtoto akatolewa kama huko, na moto imechoma hiyo rumu zote tano.
Mama aliyepanga nyumba hii eneo la Mishiri, Limuru, kaunti ya Kiambu, alimfungia mtoto huyo nyumbani alipokwenda sokoni. Inadaiwa moto huo ulitokana na kulipuka kwa stovu iliyokuwa ikiwaka humo. Aidha, wazazi wameombwa kuwa waangalifu ili kupunguza vifo vya watoto kutokana na moto nyumbani.
Mzazi akiacha mtoto kwa nyumba, ni afadhali yawe amezima moto, stima, na pia kama anaweza toka na mtoto wake, sababu kitu itaweza tokea tu hata kama si moto.
Kwingineko, hapa jijini Nairobi, mtaa wa Matopeni, eneo la Kayole, wakazi wanataka timbo la mawe lililoko katika eneo hili kufungwa kwani madimbwi yaliyosalia yanaendelea kusababisha vifo. Familia ya kijana mmoja inaomboleza kifo cha mwana wao Opio Onyango aliyekufa maji alipokuwa akioga katika kidimbwi hiki.
Kwa safari ya kwanza akaoga akatoka. Kwa bahati mbaya akarudi sasa kumalizia malizia kuogelea, akarudi second time, na kwa hapo hakurudi tena, akazama mpaka wa leo. Tangu jana tumejaribu kutafuta, na hata saa hii bado shughuli ziko za kumtafuta, hajatokea hata hajaonekana.
Familia inasubiri mwili wa marehemu kutolewa. Tukisalia katika mtaa huo huo wa Kayole, wakazi wenye ghadhabu walimpiga hadi kifo mshukiwa mmoja wa wizi. Mshukiwa huyo, mwanafunzi katika shule ya upili ya New Light, inadaiwa alikuwa katika genge la watu watatu lililovamia nyumba moja katika mtaa huo. Mwili wa marehemu umelazwa katika chumba cha maiti cha City. Eunice Omolo, QTV.